Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili, alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera ulotupa Sefu tumenogewa, vurugu patashika, zidisha kidogo na mengine kadhalika, sisemu washaelewa. Hapo hapo liposhika kiongeza kidogo, tutapata nchi yetu number one. Sefu Sefu number one, Nasoro Moyo number one. Naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one, Mansuri Suri number one, oh Jusa number one, oh nchi yangu mama.
Nafasi ya urais kwa tiketi ya chama tawala cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad, viongozi wa chama, Kiongozi wa chama serikalini, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaykum. Awali ya yote, Mheshimiwa mgombea mteule, naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na uzima, sote tukiwa na afya njema kukutana leo hapa. Pili, Mheshimiwa mgombea mteule, kwa niaba ya waandishi wa habari tunakupongeza kwa dhati kwa ushindi wako mkubwa uliopata katika chama na kupewa nafasi ya kuteuliwa kwa mgombea wa chama kwa nafasi ya urais Zanzibar. Baada ya kueleza mafupi hayo, Mheshimiwa mgombea mteule, naomba sasa kwa idhini yako nikutambulishe kwamba walio mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi, na wako hapa kwa ajili ya kukuuliza maswali tofauti kulingana na maswala ya chama chetu, kutokana na vikao vya chama na safari ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015. Kwa ridhaa yako sasa naomba niwakaribishe kwa ajili ya maswali yao. Kwa tiketi chama cha wananchi CUF, na tunaomba katika maswali yetu kwanza tujitambulishe majina yetu na taasisi tunazotoka. Maswali yaendane na muktadha wetu, yawe mafupi na yenye kujitosheleza. Karibuni tafadhali.
Na maswala mangapi?
Tuna nafasi ya maswali 6 tu. Kwa hiyo tunaomba swali lijitosheleze na liwe ni moja.
Sio kama Karimu eh?
Asante sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza nakupa hongera kwa kuchaguliwa tena na kupitishwa na Baraza Kuu la Uongozi. Labda sasa unajisikiaje wewe baada ya uteuzi huu, alafu pia nini mpango wako sasa katika kupeperusha bendera ya CUF katika uchaguzi mkuu?
Kwa kunipa idhini ya kuwa nipeperushe bendera ya chama chetu katika kugombea urais wa Zanzibar kwa mwaka huu wa 2015. Kimenipa idhini hiyo kutokana na imani ambayo wanachama wa chama cha wananchi CUF wameonyesha kwangu. Sasa nasikia vipi? Najua ukichaguliwa katika uchaguzi kwanza unakuwa na hofu. Nafasi yote unapochaguliwa unakuwa na hofu. Je, jamani hapa nitapita? Kwa sababu hata kama umefanya kampeni na kila mtu akwambia kwamba nitakupa kura yangu, lakini si uhakika maamuzi anayo pale akipiga kura yake. Sasa inapotokea kwamba waliopiga kura wote wakasema wako tayari, wamenikubali kwa mgombea wa chama, basi pale kwanza unapata hisia za furaha, hisia za kwamba wenzangu kumbe wananiunga mkono. Lakini hapo hapo ukitafakari unaona kwamba umebeba dhamana kubwa, ni mzigo mzito, ni dhamana kubwa. Kwa hivyo ile furaha ulionayo ni ya muda mfupi, lakini ikiwa ni serious candidate, sasa unafikiria hii dhamana ambayo wenzangu wamenipa nitaibebaje? Matumaini ambayo wenzangu wanayo kwangu, kwa kweli nitaweza kuyaendeleza? Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo wakati wote yananijia.
Hivi karibuni ulisikika ukisema kuna njama za kuvuruga uchaguzi zinazofanywa na ZEC. Sasa ni takriban wiki 3 zimepita nadhani kama sikosei. Labda kuna hatua gani ambazo pengine zimechukuliwa na upande wa pili, na endapo umeridhika na kile kinachoendelea katika kuhakikisha hiyo? Lakini pia ningependa kufahamu, hii ni mara yako ya 5 kugombea, unawaahidi nini wapenzi wa chama cha wananchi, na endapo utakuwa tayari kupata matokeo?
Tangu kufanya mazungumzo na waandishi wa habari Dar es Salaam na nikaonesha udhaifu wa ZEC, sasa hivi tangu kipindi kile ilikuwa hatujaona shughuli yoyote inayofanywa na ZEC. Sasa hivi ndio wameanza shughuli ya uandikishaji. Sasa tunafuatilia uandikishaji utakwenda vipi. Je, kila mwenye haki ya kuandikishwa na kuingizwa katika daftari la kudumu ataingizwa? Je, hakuna njama za kuwaingiza watu kinyume na sheria? Lakini hatimaye matumaini yetu ni kwamba wakishakamilisha uandikishaji wa mara ya mwisho sasa hivi watatupatia nakala ya daftari zima ili na sisi tuweze kulipitia na kuona kwamba waliomo wote wanastahiki. Lakini pia wanapomaliza kuandikisha wanapaswa kubandika majina walioandikisha kwa kila kituo, na wananchi wana uhuru kwenda kuangalia, na kama kuna mtu anahisi hastahiki kumpinga. Inawezekana kaandikwa mtu ambaye hajafika miaka 18 au pengine si Mzanzibari, kwa hivyo wanakwenda kupinga. Sasa tutaangalia, je, nini ZEC watafanya kama zitatokea pingamizi kama hizo. Kwa hivyo sasa hivi hatuwezi kujaji kwamba wamejirekebisha au bado, mpaka hizi hatua nyingine tuzione. Swala la pili, ni kweli nagombea kwa mwaka wa tano au kwa mara tano ndio. Sasa nawaahidi nini Wazanzibari? Mimi nawaahidi Wazanzibari, tukishikamana tukawa moja tutapata ushindi tena mkubwa tu. Na la pili niloahidi ni kwamba kama kutakuwa na njama yoyote ile kutupora ushindi, na vijana kila siku wanalaumu mimi kwamba Maalim wewe ndio unatuzuia. Nishawaambia vijana siwazuii mara hii. Kama tumeshindwa kihalali, well and good, lakini kama tumeshindwa, tuna ushahidi tumeshinda, hakuna atakayetupora mara hii.
Asante.
Hivi karibuni kama ulivyosema kwamba Baraza Kuu limekutana na ndio lenye chombo cha juu chenye maamuzi. Na katika moja ya maamuzi mliofanya, tumeona katika Mji Mkongwe ni mtu aliyoshinda kura maoni ameondolewa na watatu waliokuja ndio kawekwa kwa mgombea wa chama cha wananchi CUF. Na pia kutoka majimbo mengine yamefanyika kitu kama hivi. Umeona kidogo katika Mji Mkongwe imeleta kidogo mtafaruku kwa kuondolewa Mheshimiwa Sanya ambaye alishinda kura maoni na kuwekwa mtu mwingine. Kuna baadhi ya malalamiko yamekuwa yameanza kutokeza kwa wanachama chama cha CUF. Labda hii unawaambiaje kwamba maamuzi mliofanya Baraza Kuu ni sawa na kwamba mmefuata taratibu zote, na labda kigezo gani kilichomfanya Mheshimiwa Sanya aondolewe katika kinyang'anyiro hicho?
Kwanza niseme, na mimi nadhani wanachama wanafahamu kwamba katiba ya chama chetu inatoa uwezo wa kuteua mgombea kwa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Uwezo uko hapo tu. Hatua nyingine zote hizi, kura za maoni, ni hatua za kulisaidia Baraza Kuu ili kufikia maamuzi sahihi. Kwa hivyo ni kweli zimepigwa kura za maoni, na kwa kila jimbo wagombea wamejadiliwa kwa kina kabisa na Baraza Kuu, na kuna mambo pengine wapiga kura waliopiga hawayajui, Baraza Kuu anayajua, that advantage anayajua. Kwa hivyo hatimaye Baraza Kuu likaamua lilivyoamua, Kwamba pamoja kwamba wanachama wengi wamemteua Mheshimiwa Sanya kwa kura nyingi, lakini ukizingatia mambo mengine ambayo Baraza Kuu imejiwekea, Baraza Kuu likafanya maamuzi. Sasa najua si kila mmoja ataridhika, hata angeteuliwa Sanya kuna watu wangelalamika vile vile. Kwa hivyo jambo la kulalamika ni jambo la kawaida, lakini mimi na hakika hatimaye wanachama wote watakuwa kitu kimoja. Maana hapa kinachotazamiwa sio nani awe mbunge, kinachotazamiwa kushinda chama chetu, sio mtu. Suala sio Maalim Seif awe rais, suala ni kwamba CUF itoe rais. Suala sio fulani Hamad Masudi awe lazima ni mbunge au mwakilishi, hapana. Suala chama, je, kimeshinda katika jimbo lile? Ndio la msingi hilo, na hilo mimi na hakika hatimaye wanachama wote kutoka kitu kimoja kuhakikisha ushindi wa chama chetu.
Tumpe nafasi
Mheshimiwa Maalim, ni mara ya tano sasa unagombea urais. Sasa nataka nijue endapo utashindwa kwa kipindi hiki, je, uko tayari kugombea tena kipindi kijacho?
2015 atakayotokea baada ya hapo tutaamua huko huko.
Tamka hadha Ismail.
Wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF. Iwapo Wazanzibari watakupa ridhaa kwa rais wa Zanzibar, kuna vipaumbele gani ambavyo umeviweka kwa ajili yao?
Njoo kwenye mkutano hadhara utasikia vipaumbele.
Tanzania Daima. Maalim, kwa muda miaka 5 umetumikia serikali ya Umoja wa Kitaifa ukiwa ni kiongozi mkuu katika serikali hiyo ambayo inafuata sera za Chama cha Mapinduzi zilizokuwa ni tofauti na sera za chama chako. Je, ni changamoto gani ambayo umepambana nayo katika serikali hiyo ya Umoja wa Kitaifa? Na vile vile ni umejifunza kitu gani katika serikali hiyo ambayo itakuwa ni kichocheo pindipo utapata madaraka ya kuongoza nchi hii?
Kuna changamoto zake, kila serikali inapambana na changamoto. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba katika miaka hii mitano hii tuliokuwa nayo ya serikali ya umoja wa kitaifa mambo yote yalikwenda sawa, hakuna tatizo lolote. Yako matatizo yamejitokeza. Ni kweli kwa Chama cha Mapinduzi wanasema wanatekeleza sera zao na washatekeleza kwa asilimia 99.2, nasikia wanasema hayo, lakini wananchi ndio wanaopima kwamba kweli sera zimetekelezwa kwa asilimia hizo au vipi. Bahati mbaya sisi katika mfumo wetu tangu mwanzo hatukujiwekea kwamba mnapounda serikali ya umoja wa kitaifa wenzetu tunavyofanya, pamoja na kwamba kila chama kina ilani yake ya uchaguzi, lakini mkishakuwa pamoja mnakaa mnafanya kitu wanaita minimum program ambao mnakubaliana nyote, ambao ndio vipaumbele hivyo vya kufanya, na achievement itakuwa ni achievement ya serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo vigezo ambavyo ilani ambao program mmejiwekea, sisi kwetu ilikuwa hakuna. Lakini nasema yako mambo ambayo hayakuwemo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, yalikuwemo katika ilani ya CUF, yametekelezwa vizuri tu kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema ni mambo ambayo huwezi kusema kwamba 100% yote tuliyotekeleza ni ilani ya CCM. Yako mambo, na kwa kweli katika hotuba ya ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi ya Rais Dr. Mohamed Shein, siku ile alitaja mambo mengi ambayo mengine hayakuwemo, mengine bila shaka aliyachukua katika ilani ya CUF. Kwa hivyo yako mambo ambayo yalikuwa ni ya CUF yametekelezwa, yako mambo ambayo ya CCM yametekelezwa. Lakini nini tumejifunza? Tumejifunza kwamba kumbe inawezekana.
Kwa vyama ambavyo mlikuwa maadui mkafanya kazi pamoja, inawezekana vizuri kabisa. Na nini kama tutashinda sisi, nasema tuta improve pale ambapo tumeona kuna kasoro, tuta improve. Sisi lengo letu, mimi ni kwa rais, ni kuona hata kama CCM ni junior partner, lakini anasikilizwa katika serikali hiyo, anasikilizwa na maoni yao yanaheshimiwa, na kuona kwamba haya mashirikiano haishii at the level of Baraza la Mapinduzi, lakini haya yende mpaka chini kabisa, mpaka grassroots kabisa. Haya ni mambo ambayo ni lazima tuyazingatie. Hilo ndio naweza kusema ni jambo ambalo tumeweza kujifunza na tutaendeleza. Serikali ya pamoja wa kitaifa ipo tu, kwa sababu ndio katiba inavyosema. Yoyote atakayeshinda lazima aunde serikali ya umoja wa kitaifa, isipokuwa kama atachukua majimbo yote, hapo ndio hatakuwa na kushirikiana naye. Lakini wakitokea wengine kushinda, basi tutashirikiana.
Asante Mheshimiwa mgombea mteule, kila la heri katika safari ya mabadiliko, ukombozi na mamlaka kamili ya Zanzibar. Asante sana.
Safari baba yetu takwambia, tujalie kheri Rabbi takabali dua. Karibie baba, karibie baba, karibie baba, karibie baba, ukaribie baba yetu mwalimu wetu. Karibie baba, ukaribie baba, karibie baba, ukaribie baba, ukaribie baba yetu mwalimu wetu. Karibie baba. Kaka wazi.
Joka ikosea hiyo ndio ni kubwa hiyo.
Kibao uvundo yanuka.
Haki.
Zanzibar.
Msafara umeingia viwanjani. Vigelegele kina mama. Aliyefika mwanzo ni Mama Awena. Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Lete tu yete yu. DJ vitu. Wakati huo msafara unaingia.
Enyi ndugu zangu,
Mheshimiwa mgombea DJ. Mheshimiwa mgombea katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amewasili viwanjani. Vigelegele kina mama. Leo ndio leo asamana alekejiwe. Wakati Maalim Seif anawasili,
Twende, twendeni, twendeni, twendeni.
hey! Wazanzibari! Zanzibar!
Tushangilie chama chetu cha CUF, Maalim Seif, tushangilie chama chetu cha CUF, tushangilie kiongozi wetu Maalim Seif. Ndiyo Ikulu, ndiyo Ikulu. Kumekucha, kumekucha, kumekucha kina baba, kumekucha, kumekucha, kumekucha kina mama, kumekucha, kumekucha, kumekucha kwa vijana. Na mwaka wake ni mtoto, nderemo na vifijo, sote Ikulu, nderemo na vifijo, sote Ikulu, nderemo na vifijo.
Vigelegele kina mama.
CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. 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 CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa.
Hey! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, Mheshimiwa katibu mkuu ambaye pia ni makamu wa rais wa Zanzibar na mgombea mteule Maalim Seif Sharif Hamad, kipenzi cha umma. Asante baba, asante baba. Mheshimiwa naibu katibu mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki nimeizingatia. Wakati namkaribisha Mzee Hassan Nasoro Moyo na tumeweka rasmi mbavuni mwa mgombea mteule wa rais wa Zanzibar. Pigeni makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza wakati, kwa sababu wakati wa leo ni mali, tunaanza shughuli yetu kwa burudani. Tunaanza shughuli yetu kwa burudani Burudani nyingi sana. Kwa hiyo nachoomba watu wa burudani, kila mmoja akae tayari, tutapanga kwa mujibu ulivyo, kwa tukimtaja mtu mweze kupokea. Burudani yetu ya kwanza, alafu ngoma ya Zinduka, alafu wimbo wa Triplet kutoka Matemwe, wimbo wa Mguu Mbele Mguu Nyuma kutoka Amani, na wataja wasogee mbele, wataratibu wataweka hapa watangazaji. Kuna wimbo wa Superstar Darissa, alafu tafuata kamati ya ujenzi, alafu special request kutoka jukwaa kuu mteule wakati huo. Rudini nyuma, kaeni kitako, rudini nyuma, kaeni kitako, tupate nafasi. Lete DJ tuwapokee wageni,
Kiboko yao masote vijana, haki sawa kwa wote Zanzibar.
yawekwe sehemu zao. Msafara unakaribia, bado mita 300 kutoka hapa. Kwa tunaomba magari, watu wa mlangoni watoe magari, waweke sawa magari, lakini
Tushangilie chama chetu, jasiri wetu, tumshangilie kiongozi wetu Maalim Seif, tushangilie chama chetu, jasiri wetu, tumshangilie kiongozi wetu Maalim Seif. Hiyo Ikulu hiyo, hiyo Ikulu hiyo, hiyo Ikulu hiyo, hiyo Ikulu hiyo. Kumekucha, kumekucha, kumekucha kina baba, kumekucha mvua huwa hatumwi mtoto. Nderemo na vifijo, sote Ikulu. Nderemo na vifijo, sote Ikulu. Nderemo na vifijo. Maalim Seif Sharif tunampeleka na nikasema.
vigelegele kina mama. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye pia ni makamu wa Rais wa Zanzibar na mgombea mteule Maalim Seif Sharif Hamad, kipenzi cha umma. Wakati wa utambulisho huo, natambua kuingia uwanjani kwa mkongwe wa siasa Zanzibar Bwana Hassan Nasoro Moyo. Mpigeni makofi. Asante baba, asante baba. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki nimeizingatia. Haki. Wakati tunamkaribisha Mzee Hassan Nasoro Moyo na tumekuweka rasmi mbavuni mwa mgombea mteule wa rais wa Zanzibar. Tunaanza shughuli kwa burudani na tutapata burudani nyingi sana. Kwa wanachoomba watu wa burudani, kila mmoja akae tayari, tutawapanga kwa mujibu ulivyo, tukimtaja mtu mweze kupokea. Burudani yetu ya kwanza tutafuata kati, alafu ngoma ya Zinduka, alafu wimbo wa Triplet kutoka Matemwe, wimbo wa Mguu Mbele Mguu Nyuma kutoka Tuone Amani, na wataja wasogee mbele, wataratibu wataweka hapa wachezaji.
Maalim Seif kiboko yao tena chusa haki sawa Zanzibar kwanza. Yeah, Maalim Seif mtoto wa kiume, simama kisonge wa kuone. Na Mansuri baba bado kijana, simama na ya kuone, walokufukuza sasa wanune, ila nashangaa bado wanahoma na dawa hawana. CCM bwana, na mwaka huu utaua sana.